Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, kama ilivyo ada kwetu huwa tunaleta michezo yote na kila kitu kinapatikana kupitia CMB Bright TV. Na hapa tupo katika uwanja wa mpira, uwanja wa shoka, ambapo kutakuwa kuna mechi kali dhidi ya Academy ya Samawati wakiwa wanacheza na Agape Academy katika uwanja huu. Hii ikiwa ni mwendelezo wa michuano ya ligi ya vijana, lakini tunatoka huko na kuelekea katika michezo mbalimbali ya soka Afrika, lakini pia Tanzania ikiwa katika ligi kuu ya NBC Premier League. So hapa tuko na Academy ambazo zitacheza katika uwanja huu, ikiwa ni mchezo wa kwanza. Cha msingi ni kuendelea kustiki hapo hapo ulipo ili kuendelea kuona mengi zaidi ya kisports na mambo mengi. CMB Bright TV tuko nawe. Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV. So hapa tuko na makocha wa timu zote mbili wa Talent Soccer, lakini pia yupo kocha wa Samawati Academy. So wote watatuambia namna ambavyo wamejipanga na kuelekea katika mchezo wa leo. Tukianza na kocha mwenyeji. Kocha, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri kama mnavyoona hapa.
Leo mna mchezo ambao unafanyika katika uwanja wako wa nyumbani dhidi ya Samawati Academy. Nini wewe kama mwalimu na umejipanga vipi na vijana wako kuwapa maelekezo kuelekea katika mchezo huu wa leo?
Kwanza tumejipanga vizuri. Binafsi napenda kucheza na academy tofauti tofauti ili watoto wazidi kupata experience. Kwa kesho tuna game ya ligi, ila tumwaheshimu ndugu zetu wametokea mbali, hatujawahi kuwaona, kwa tukasema tuwakaribishe kwenye uwanja wetu wa mechi, tuzidi kupeana changamoto, ila tunacheza kwa uangalifu kutokana na kesho pia tuna mechi game ya ligi, kwa tunacheza kwa kujilinda. Kwa hiyo tunatumaini mchezo utakuwa mzuri.
Wapenzi na wale mashabiki wa Talent Soccer watarajie nini katika mchezo huu wa leo?
Watarajie mazuri, watarajie mpira mzuri, kwa sababu tunatumia mechi hii ya leo kurekebisha makosa ambayo tuliweza kufanya huko nyuma, ukizingatia game ambayo tunaenda kucheza kesho ya ligi ni ngumu na tuko nafasi ya kwanza, kwa hiyo kila timu inatuangalia kwa jicho pana. Kwa hiyo tutatumia mchezo wetu wa leo kufanya sahihi kutokana na mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo natumaini academy iliyokuja Isamawati ni academy kubwa, academy inajitambua nzuri. Kwa hiyo natumaini mchezo utakuwa tough na utakuwa mzuri pia.
Nikutakie kila la heri na mchezo mwema.
Asante sana.
Shukrani. Coach, mambo vipi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko fresh.
Leo hii tuko tena hapa kuona timu yako ikiwa uwanjani dhidi ya Talent Soccer. Hawa ni wenyeji. Wewe kama kocha wa Samawati, nini ambacho umejipanga kuelekea katika mchezo huu wa leo?
Wale wote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa mahali hapa salama. Pia tunapenda kushukuru ndugu zetu wa Talent Soccer wametupokea salama. Pia kuhusiana na mchezo wa leo, watarajie mchezo mzuri. Mashabiki nafikiri wataenjoy kwa sababu wapinzani tulikutana nao ni wazuri na sisi pia ni wazuri pia, kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri sana.
Unatarajia kuona ushindani wa namna gani katika mchezo wa leo?
Ni timu ambazo zinajitambua sana, kwa hiyo ni timu ambazo ziko sawa sawa, kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri sana. Nafikiri mashabiki wataenjoy sana.
Kuna chochote kitakachobadilika katika kikosi chako?
Hapana, nafikiri ni vile vile tu kama tunavyoanza kucheza ni vile vile tu. Ndio.
Basi mimi nataka nikutakie maandalizi mema na mchezo mwema.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukrani sana. Bana, hao ni walimu wa timu zote mbili ambao wako katika uwanja huu na timu zao hivi sasa ndio mchezo umeshaanza. So cha msingi ni kustiki hapo ili kuona kinachoendelea, lakini pia tutakutana nao baada ya dakika 90 kwanza imemalizika katika mchezo huu. Cha msingi ni kubaki hapo. Usichoke. Shukrani sana.
Ukienda kijinga una Kajima anasindikiza mpira kambani. Kipa kipa kabisa anatembea hivi, mpira unaenda muda muda, anatembea hivi, mpira unaingia kambani. Afu kweli Sijui la nne lile la mwisho. Mpira kidogo kidogo cha pembeni. So wewe mwenyewe kwa chomesha kipindi cha pili unakaa huko peke yako. Ndio. Wewe pembeni huku na wewe
Mchezo umemalizika kwa Talent Soccer kuruhusu mabao 2-0 na sasa tuko na makapteni wa timu zote mbili, watatuambia namna ambavyo wamejipanga na mchezo kwa ujumla. Kapteni, hongera kwa mchezo.
Asante.
Hongereni kwa matokeo pia.
Asante sana.
Mchezo kwako ulikuwa namna gani na wapinzani wapi ambapo mliwazidi hasa mbinu mpaka kuwalazimisha kwa mabao 2-0 kwa upande wenu ninyi Samawati Academy?
Mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani wetu walikuwa wazuri, wametupa changamoto, ila tuliwazidi kimbinu. Kutokana na kwamba sisi tupo vizuri, tunajuana, yani timu iko compact. Kwa hiyo tuliweza kupiga mipira mirefu, kucheza pasi za haraka, kuwasiliana na tukapata ushindi kutokana na mawasiliano mazuri na mazoezi tunayofanya kambini.
Okay. Mwalimu wenu aliwaambia nini baada ya kipindi cha kwanza kuwa kimemalizika na kipindi cha pili kuja kuforce na kupata matokeo haya?
Tupress kwa haraka, tutie pressure kwa wapinzani, tupige mipira mirefu.
Nini siri ya mafanikio ya Samawati Academy katika mchezo wa leo?
Kiukweli ni kujitunza, kufanya mazoezi na muunganiko mzuri wa timu, otherwise na communication.
Bwana, nikutakie kila laheri na hongereni kwa ushindi.
Asante.
Shukrani sana. Hapa niko na captain wa Talent Soccer Academy. Kapteni, mambo vipi?
Shwari.
Nini hasa ambacho wapinzani wamewazidi katika mchezo huu na kuwalazimisha nini kuruhusu mabao 2 katika kipindi cha pili?
Walituzidi eneo la katikati na mbinu, kwao tukashindwa kuzuia na tukaruhusu magoli mawili.
Unafikiri nini cha kufanya katika michezo inayofuata au kipi cha kuboresha zaidi kwa ninyi wachezaji?
Wachezaji waongeze mazoezi na tupewe mbinu zaidi, na mimi tutafanikiwa.
Baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuwa zimemalizika, mwalimu wako aliwaambia nini ninyi wachezaji?
Alituambia timu itulie, isiwe na pressure, maana timu iko na pressure, ndio maana tukaruhusu goli la kwanza, na kipindi cha pili ni dharura tu imetokea tukaruhusu goli la pili.
Unafikiri ni wapi mliteleza?
Katika eneo la kiungo.
Eneo la kiungo.
Ndio.
Kwa hiyo una nini cha kuambia wapenzi wanaofuatilia kupitia CMB Bright TV kwa wale wa mashabiki wa Talent Soccer Academy?
Nafikiri niwaambie tuongeze mazoezi na tuongeze ujuzi zaidi, na mwalimu atatupa mbinu na mimi nitafanikiwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, tumemaliza mchezo kwa Talent Soccer kwa kuruhusu mabao 2-0 ambayo Samawati wamepata yote kwa kipindi cha pili. So sisi CMB Bright TV tuko hapa na tunamaliza tukiwa pamoja nayo. Cha msingi ni kuendelea kustiki hapo ili kuendelea kuona mengi zaidi ambayo yanaendelea. Usitoke.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB.
Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.